Hewa ukaa inalipa. Kwanza inalipa kwenye utunzaji wa mazingira kwa maana ya kuendelea kuwa na uoto wa asili, lakini pia inalipa kwenye uingizaji wa mapato ambayo inakwenda kutatua baadhi ya changamoto za wananchi kama ambavyo mtapata maelezo ya kina. Na kwa ujumla sisi kwenye mkoa wetu tumeweza kupitia halmashauri ya Tanganyika tumeweza kuraise mpaka bilioni 22. Lakini zote zinatokana na mauzo ya hewa ukaa. Kwa hiyo ni jambo jema kwa sababu linakidhi sekta mbalimbali. Fedha hiyo inatumika kutatua matatizo ya wananchi, kero, kuongeza upatikanaji wa huduma, lakini na utunzaji wa misitu yenyewe. Lakini kikubwa kabisa, agenda ya kwanza kubwa ya Mheshimiwa Rais ni ile ya utunzaji wa mazingira ambayo ndio hasa agenda tunayoitanguliza. Kwa hiyo Mbinga, karibuni sana. Mtakaporejea, sijui mnakaa siku ngapi, tungependa mkae hata siku 7 ndani ya mkoa huu. Na Krismasi hapa hapa na mambo mengine hapa hapa. Mkirejea basi mnipelekee salamu zangu kwa Kanali Ahmed.
Asante sana.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma.
Asante sana.
Karibuni sana waheshimiwa, Karibuni sana wataalamu.
Asante.
Tuko pamoja. Naamini mtakutana na wataalamu wetu wa Tanganyika na watakidhi mahitajio yenu yote.
Mimi nimekuja na waheshimiwa madiwani wenzangu pamoja na wataalamu hapa mkoa wa Katavi kwa lengo la kujifunza biashara hii ya hewa ukaa. Tunatekeleza agizo la serikali kwamba halmashauri zote zije zijifunze biashara hii ya hewa ukaa hapa Katavi. Lakini lengo letu kubwa kupitia biashara hii tukishajifunza ni kwenda kuangalia uwezekano mkubwa wa kuweza kutunza mazingira yalipo eneo letu. Lakini pia elimu tutakayoipata sasa tutakuwa tumeifanya kwa kiwango kikubwa kuhakikisha biashara hii ya hewa ukaa inatekelezwa kwa kiwango cha 100% kupitia wananchi wetu pamoja na sisi viongozi. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kutupokea, na sisi tutaenda kutekeleza yale yote ambayo tutakuwa tumejifunza, tutaenda kuyatekeleza kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mbinga. Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya kulinda ulindaji wa misitu kutoka ili kuokoa uhalisia wa matumizi mabaya ya mali asili.